Kuna siku moja tumeenda kumwombea mtoto mmoja, akati anafunguliwa anatolewa mapepo, tukauliza mliingia lini? Yanasema tangu alipovunja ungo. Kuna mwingine tena, yeye alikuwa ni mchawi na ni mdogo, katoto kana miaka 10. Ikiwa adui anaona ana uwezo wa kumtumia mtoto akiwa na umri huo, wewe unaona kwamba haiwezekani, huyu ni mtoto tu. Mtoto mwingine yeye tangu alipovunja ungo, yeye amekuwa anaota ndoto za majini mahaba. Ikiwa adui anaona hivyo na anapanda kitu chake, je, wewe umekaa tu hauoni kwamba ni wakati sahihi sasa wa kusimama na kuanza kupanda mbegu ya kiungu kwa watoto wako, kupanda mbegu ya kiungu kwa huyo mtoto unayemlea? Panda mbegu ya Kristo ndani ya huyo mtoto, panda mbegu ya Kristo ndani ya huyo mtoto. Anza kumweleza neno la Mungu linasemaje. Anza kumtamkia maneno ya Yesu Kristo. Anza kumtamkia maneno kulingana na hili neno linavyosema, wewe ni kuhani wa kifalme. Jua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu katika hilo eneo ulioko. Tamka neno la Mungu kwa mtoto wako asubuhi. Tamka neno la Mungu kila asubuhi anapokwenda shuleni. Tamka, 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 tamka. Hilo neno litachipuka, hilo neno litakuwa, hilo neno litatokea katika maisha ya huyo mtoto.